Unilipie wardrobe.
Kujipodoa. Lazima ujipodoe.
Si expensive.
Ah.
License ndo wana 700,000 to maintain that status. So no, it's serious business. Si expensive.
Ah.
License ndo wana si expensive.
Ah.
License ndo wana.
The highlight of this particular report is that there has been no adequate representation from the community, because the company says that the communities are represented in their decision making. But out of this report, we realize that there are 50 people from Rapland and from Suswa, 25, 25 each, who are supposed to be representing the community. But there is also another group which comes from Kambi Turkana, which these other groups are saying do not have ownership. But as a human rights advocate, we think that they need to be involved because they are also project affected people. Had Akiira not come here, they would be staying in those lands they are staying in.
This report has been quite a good report. Of the meeting has been quite good. The issues that we have deliberated upon have been issues affecting community, and we were looking for the way forward on how to have an effective engagement with community as power developers in around the Olkaria Domes, around Rapland community and the Suswa communities, and to also look at how to mitigate impacts that the development causes to the community. So it's been a very wonderful meeting, and I believe that going forward we are going to have more of such meetings just to make sure that the community is well taken care of and their issues are addressed effectively and efficiently. Within the larger committee, we have subcommittees, and one of them is the feedback committee that actually, whose mandate is to give information to the community as to what the company is doing, as of when and where, and also on what is available for the community. And again, we have the community liaison officers who are in close contact with the community, and through them the community has also been able to get information. All the same, we are also exploring other ways of ensuring that the community gets the right information timely and effectively.
Na sisi ina support mradi yote ya serikali, na iko sababu ya kusupport, sio ati kusupport tu bure. Sisi iliona wakati ili support KenGen ile megawatt ya 280, iliona matunda yake. Ilijua ya kwamba mradi mahali hakuna mradi huwezi pata matunda, kwa sababu hii sehemu ya moto iko ndani ya ardhi huwezi saidia mtu yeyote, lakini kutolewa itasaidia Wakenya wote, kwa sababu watu napata ajira na hiyo moto watu napata kuuza. Kwa hivyo iko na faida kubwa sisi iliona kama community ya Olkaria.
Tulipofanya utafiti wa mwaka 2018 kulitokea mambo mengi ambayo community waliona ambao haikuenda sambamba na vile mradi ilipofika ama ilipokuja. Na ndiposa leo tumeweza kuja huku kuweza kujadili ripoti kuona kwamba kampuni wameelewa vile community wamesema na waweze kusaidia kurekebisha kesho wanapoendelea kufanya kazi pamoja na jamii. Kwa hivyo mkutano wa leo umekuwa kufana, ilikuwa mzuri.
Tulifurahia vile imefanyika, majadiliano ilikuwa wazi na tumeshukuru sana wale wote ambao wameweza kushiriki na tunaona kwenda mbele iko sawa.
Na ni kampuni ambayo wakati ilikuwa inafanya hiyo kazi imesaidia community kwa njia mingi, imeongea na community, imeengage community vizuri, inaongea na wamama, vijana, walemavu, kila sekta ya watu imekuwa ikiongea nao na imekuwa ikisaidia hata mambo ya masomo, mambo mengi. Na mimi ningesema hivi ya kwamba ningeomba serikali ya Kenya na serikali ya kaunti ya Nakuru, kama kuna usaidizi yeyote hii kampuni inahitaji, ningeomba serikali iwasaidie, kama ni mambo ya mabarua, kama ni mambo ya support yoyote, kwa sababu ni kampuni ambayo ikifaulu, mi naona hapa itakuwa mzuri sana kwa community na pia kwa serikali. Na pia ningeomba wale wafadhili ambao wanafadhili hii kampuni, ambao wamekuwa wakitaka kuwasaidia, ningewaomba ya kwamba wasiwe na wasiwasi yeyote ya kwamba Akiira ni kampuni nzuri ama sio kampuni nzuri. Hii ni kampuni safi kabisa na ni kampuni ambayo iko na willing heart ya kusaidia community. Na mimi ningeomba ya kwamba wale wafadhili ambao wako na uwezo ya kusaidia Akiira waweze kuwasaidia kwa sababu ni watu wazuri. Na pia mambo ya community, sisi kama community tuna support hiyo project. Tumekuwa tukisupport KenGen, tukisupport Ketraco na hizo Orpower, hizo zingine zote, hata Dryport. Tumekuwa tukisupport mradi yeyote ya serikali ambayo inakuja area hii. So mimi ningesema sisi kama community tuko imara kuhakikisha ya kwamba miradi zote za serikali area hii zimeweza kutekelezwa kabisa bila shida yoyote.